For I have good plans for you. I have good plans for you. Big plans to help you prosper, not plans to make you perish. Trust in me, I'll make a way. I don't ever count.
Sema Mungu ndiye ameniweka. Sitanyamaza. Sitatulia. Sitanyamaza. Sitalala. Sijui kama kuna mtu anaongea naye. Bwana asifiwe sana. Soma ule mstari wa 7 kwenye Isaya 62:7. Kwa Mungu ndiye amekuweka uwe mlinzi na usinyamaze. Haleluya. Usitulie. Unapotulia unasababisha lindo linavamiwa. Kuhakikisha kabisa kwamba usalama upo. Kila mmoja, haijalishi kupiga simu usiku kucha laini inakuwaga busy sana, si ndio? Kuna watu wanajaribu kupiga wanakuta laini iko busy, yani wanashindwa kuipata. Ukikuta laini iko busy, endelea kuwasha moto pale pale nyumbani kwako. Wewe tuma moto hapa, Mungu anaona. Bwana asifiwe sana. Hivi hujawahi kuona tunamwambia mtu anasema huyu mtu anaombaomba, anaombaomba sana. Wamejuaje kwamba anaomba? Wanamfuatilia, wanajua kwamba yuko Lindo anaomba. Kwani anaombaomba? Kwani anajua? Kwani anaombaomba? Wanajua. Unapokuwa pale nyumbani kwako ukiomba kwa ajili ya madhabahu, wanajua na wanasema sasa haiwezekani, hatuwezi kwenda pale, huyu anatuzuia. Wakienda tena kwa mwingine wakisikia anawasha moto, wanasema wakienda hivyo kila mahali. Kwa hiyo wewe usiseme tu kwamba mimi sijapiga simu haipokelewi au iko busy. Hatuwezi kupiga simu wote, ni watu wengi. Kila mtu kwenye ule wakati tuko mkesha, anza kuwasha moto pale nyumbani kwa ajili ya huduma. Wewe ni mlinzi wa madhabahu. Wewe umewekwa kwa mlinzi. Mstari wa 7 unasemaje?
Isaya 62 mstari ule wa 7. Wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani.
Yaani ninyi hamtaki kunyamaza, ninyi walinzi ambao Mungu ameweka. Hamtaki kunyamaza, lakini hamtaki kumwacha Mungu akanyamaza akawa kimya. Kwa hiyo unapomwacha Mungu ananyamaza, unaponyamaza na Mungu naye anakuwa kimya. Lakini unapomwambia habari za hapa, habari za madhabahu ya Bwana, na yeye anakuwa busy kutekeleza kile ambacho unamwambia. Kwa sababu anasema msimwache akawa kimya mpaka yeye Mungu atakapofanya imara, imara. Bwana asifiwe sana. Na atakapofanya kuwa na sifa. Soma tena mstari wa 7. Msimwache akawa kimya. Kwa kumbe unaweza wewe mlinzi, unaweza kumwacha Mungu akawa kimya. Uko tayari kumwacha Mungu akawa kimya? Uko tayari kumwacha Mungu anyamaze? Biblia inasemaje? Soma mstari wa 7 tena.
Wala msimwache akae kimya.
Wala usimwache. Wewe kama mlinzi ambaye Mungu amekuweka kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya huduma ya mahali hapa, ninataka ni kwa atush, yani kwa hiyo wao wako tayari kupotosha au, lakini hawako tayari mtu afundishe ukweli. Wao wakipotosha hawashambulii, hawana shida. Lakini akiibuka mtu anasema ukweli, ananyoosha kupitia andiko, wanamshambulia, wanasema wanashambulia watumishi. Potelea mbali. Biblia inasema hivi, mwanadamu atanifanya nini? Mwanadamu atanifanya nini? Potelea mbali waseme watakavyosema, lakini ninasema hivi, ukweli utahubiriwa. Hii nimeshasema na niko tayari kwa lolote. Nilishasema kama ninashuhudiwa rohoni kuzungumza, Roho Mtakatifu ananiambia sema. Brother, sister, siwezi kumwogopa mwanadamu. Biblia inasemaje? Sisi tunasaidiwa na Bwana. Sisi tunasaidiwa na Bwana. Bwana ndiye anisaidiaye. Bwana ndiye anisaidiaye. Potelea mbali. Hatuko tayari watu waendelee kudanganywa. Hatuko tayari watu waendelee kutapeliwa. Tuko tayari kusimama na Mungu wetu. Haijalishi wanasema nini, tutasema.
Nilitaka nimalize ibada saa 12 kamili. Naomba utanivumilia kidogo. Nataka niweke mkono kwa kila mmoja, afu niachilie upako wa Bwana. Rumi 16:16. Rumi 16:17 na 18. Kitabu cha Warumi. Paulo anawaandikia Warumi. Anawaambia habari hizi. Hii biashara ya kusema ukweli, kufungua watu fahamu, kuambia watu ukweli, kufungua fahamu zao, alafu mtu anasema tunashambulia. Sina ugomvi na mtu yoyote. Ninawapenda wote na ninawaheshimu wote, na lakini haina maana kwamba kama nakuheshimu nisiseme ukweli. Soma Warumi 16:17.
Warumi 16:17 na 18.
Inasemaje?
Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza.
Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyayo fitina na mafundisho nini? Na
Kinyume cha mafundisho mliojifunza.
naomba urudie tena.
Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina
Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza
na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza,
kinyume na mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao.
mkajiepushe nao.
Ni akiwa anasema, ni akiwa amesema, si Paulo amesema? Amesema waangalieni. Hivi naongea na walinzi eh? Naongea na walinzi eh? Naongea na walinzi eh? Naomba urudie tena.
Ndugu zangu,
Hao ndugu wanaozungumza Paulo ni kama ninyi, nazungumza na ninyi leo.
nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina
Na wasihi. Waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza
na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza,
kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao.
mkajiepushe nao.
Kwa hiyo waangalie. Nasema hivi, ninyi mlioko hapa walinzi na wale wanaonisikiliza pia, waangalieni wale wafanyao fitina na mafundisho ya kukwaza kinyume na yale mliojifunza, mkajiepushe nao. Kumbe hata kipindi hicho walikuwepo. Sasa kama walikuwepo kipindi hicho, leo watakosekanaje? Bwana asifiwe sana. Sio tu kipindi cha kina Paulo walikuwepo, hata kipindi cha Yesu walikuwepo. Kwa hiyo kuwepo leo wale sishangae. Paulo amesema mjiepushe nao. Sasa mstari wa 18 nataka usome kwa makini sana, alafu nifungue watu.
Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo.
Kwa hiyo walio hivyo, kwa hiyo kuna ambao hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo wapo. Kwa hiyo ni lazima mjiepushe nao. Sasa hao ndio ambao akianza kufundisha Injili, akianza kusema ukweli, wanamshambulia hao. Hii ni kwa sababu wanafikiri wao wanaweza kuendelea kudanganya, lakini mtu akifundisha kweli, huyo mtu ni mbaya. Wengine tumezaliwa katika Upentekoste toka tukiwa tumboni mwa mama yetu. Bwana asifiwe sana. Wakati Mariamu anamtembelea Elizabeth, kitoto kichanga kiliruka tumboni mwake. Kule mtoto alikuwa ameshajazwa. Wengine tumejazwa Roho Mtakatifu tukiwa kwenye matumbo ya mama yetu. Kwa hiyo wao hatuwezi hata tukaogopa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wengine ambao hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kama hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, wanamtumikia nani?
Matumbo yao, matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza
Wana maneno laini sana hawa watu ya kujipendekeza.
waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
Unajua mtoto wako ni ana kitu kikubwa sana, lakini shetani anapambana naye. Yeye kwa sababu mtoto wako anaenda kuwa mtu mkubwa, mtoto wako anaenda kufika mbali, lakini sasa kwa sababu shetani anapambana naye, unatakiwa utoe 300,000 hapo kumkomboa. Haya maneno laini ya kufanyaje? Na akianza kukupendekeza namna hiyo, automatic unazama mfukoni unatoa. Si ili mtoto afike mbali. Nisikilize nikwambie, ukombozi ni mmoja tu ambao ulishawahi kufanyika pale Calvary miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Hizi nyingine hizi ni matumbo yao. Sema matumbo yao. Sema matumbo yao. Sema matumbo yao. Yako. Yeyote aliye mgonjwa hapa, yeyote ambaye ana upungufu wa kitu chochote hapa, baada ya kuweka mkono huu juu yako, nataka nikuambie kila kitu kitakuwa shwari. Bwana atakubariki.
Biblia inasema kwenye Zaburi 34 na ule mstari wa 10, Zaburi 34 mstari wa 10, mwana simba hutindikiwa, bali wamtafutao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema. Inasema kitu chema kisipungue kwako, kitu chema kisipunguke kwako, kitu chema kisipunguke kwako. Weka mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, niko kwenye madhabahu hii jioni ya leo, na hawa ni makuhani wako na hawa ni watumishi wako, wamekuja kwenye ibada hii, na wewe ndio umewaweka kuomba kwa ajili ya madhabahu hii. Kwa ndani yake kwa nguvu, ili ukaondoe kila ukavu, ukaondoe kila ukavu ulioko ndani yake kwa jina la Yesu. Chochote ambacho amepungukiwa nacho, Baba, ninaomba huyu mtu asipungukiwe na kitu, naomba umuongezee pale palipopunguka kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako, neema ya Mungu iwe juu yako, uweza wa Bwana, upako, nguvu za miujiza iwe juu yako, neema ya Mungu ikuhifadhi, usipungukiwe na chochote. Ninatamka baraka juu yako, ninatamka baraka juu yako, ninatamka baraka juu yako. Kazi yako sio bure, Bwana anaiona. Natamka baraka juu yako, natamka baraka juu yako, natamka baraka juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka baraka juu yako jioni ya leo, baraka za Mungu aliye hai ziwe juu yako, mbingu ziwe wazi kwa ajili yako, kwa jina la Yesu. Ninakubariki jioni ya leo, mbingu ziwe wazi kwa ajili yako. Ninatamka baraka za kikuhani, ninatamka baraka za kikuhani, usipungukiwe na kitu. Kile unachokifanya ni kitu chema. Bwana akujaze, Bwana akujaze, usipungukiwe na kitu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, usipungukiwe na kitu, usipungukiwe na kitu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, usipungukiwe na kitu, usipungukiwe na kitu, usipungukiwe na kitu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, usipungukiwe na kitu. Toka macho ya mwanamke, usiguse huyu mlinzi wa nyumba ya Bwana, huyu ni jeshi la Bwana, ninakutenga naye kuanzia sasa. Toka, mwachie, usimtese huyu mtu tena. Baraka za Bwana ziwe juu yako, nguvu za Mungu ziwe juu yako, usipungukiwe na chochote. Ninakubariki jioni leo, malango ya mbingu yawe wazi. Yesu Kristo, ninakutamkia baraka. Vita yoyote haina kibali na wewe, nakutamkia baraka. Nguvu inayoshindana na wewe ninaiapiza kuanzia sasa, ivunjike, ikuachie, iteketee, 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 iteketee kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Toka mwachie mwanamke kwa damu ya Yesu na kutenga naye. Huna kibali cha kugusa mtumishi wa Mungu. Huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana, huyu ni masihi wa Bwana, huna kibali naye. Tengwa, tengwa na huyu mwanamke, tengwa na huyu askari, tengwa na huyu jeshi la Bwana, tengwa na huyu mlinzi wa nyumba ya Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Tengwa. Naachilia baraka kwako. Bwana akubariki na ivunja nguvu inayokuonea kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Tengwa na huyu dada, na achilia baraka kwake. Baraka ziwe juu yako brother, baraka ziwe juu yako dada, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka mama, baraka ziwe juu yako, baraka juu ya uzao wako, baraka kwenye huduma yako. Bwana akuinue, Bwana akutendee, Bwana akubariki, malango yako yawe wazi. Na achilia upako juu yako, na achilia upako juu yako, upako wa mafanikio, upako wa kumiliki, upako wa kutawala kila kitu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana akutendee, Bwana akujalie kwa kadri ya moyo wako. Bwana akubariki, baraka za rohoni na za mwilini ziwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akujalie kwa kadri ya moyo wako, kwa kadri ya moyo wako, kwa kadri ya moyo wako, kwa kadri ya moyo wako. Natamka baraka, natamka baraka kwako brother, natamka baraka kwako dada. Bwana akamilishe mambo yako yote kwa jina la Yesu. Bwana akubariki utokapo na uingiapo, usipungukiwe na kitu, usipungukiwe na kitu mama. Bwana akubariki, Bwana akutendee, kazi yako ni njema. Mungu afungue mbingu zake kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Bwana sinyamaze. Natamka baraka, Bwana akubariki, usipungukiwe na kitu. Natamka baraka kwako, usipungukiwe na kitu. Natamka baraka za kikuhani, usipungukiwe na kitu. Natamka baraka za afya, baraka za fedha, baraka za kihuduma, baraka zote kwa jina la Yesu ziwe juu yako. Natamka baraka juu yako, chochote kinachoshindana na wewe wala hakitakushinda. Nageuza mwili wako kuwa miali ya moto, na Bariki utokapo na uingiapo, katika jina la Yesu. Usipungukiwe na chochote. Ninakubariki, ninakubariki, ninakubariki kwa baraka zote za rohoni. Ninakubariki mama kwa baraka zote za rohoni. Ninakubariki mama kwa baraka zote za rohoni na baraka za mwilini. Usipungukiwe na chochote. Baraka za kiafya, baraka za kiuchumi. Natamka baraka, natamka baraka. Usipungukiwe na kitu, mtu wa Mungu. Wewe ni jeshi la Bwana, wewe ni mlinzi wa nyumba ya Bwana. Usipungukiwe na chochote. Ninatamka baraka, ninatamka baraka. Kile unachokifanya kwenye nyumba ya Mungu kwa ajili ya ufalme ni kazi njema. Kazi yako ni kazi njema. Natamka baraka. Kazi yako ni njema. Natamka baraka. Natamka baraka mtumishi wa Bwana. Natamka baraka mtumwa wa Bwana. Kazi yako ni njema sana. Bwana asikupungukie. Bwana asikuache. Natamka baraka kuhani. Natamka baraka kuhani wa Bwana. Bwana asikuache. Bwana asikupungukie. Kazi yako ni njema sana. Bwana asikupungukie. Kazi yako ni njema sana. Natamka baraka za kukuhani jioni ya leo. Kazi yako ni njema. Kazi yako ni njema. Bwana asikupungukie. Brother, kazi yako ni njema. Bwana asikupungukie. Sister, kazi yako ni njema. Bwana akutaka kukubariki. Bwana akutane na haja ya moyo wako. Bwana apigane vita yako katika jina la Yesu. Mungu ni Mungu aonaye. Asikupungukie, asikupungukie. Ninyi ni makuhani wa Bwana, ninyi ni masihi wa Bwana. Bwana akubariki, asikupungukie, asikupungukie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akutane na haja ya moyo wako. Yesu asikupungukie. Bwana aonaye, Bwana apiganaye, apigane vita yako, apigane vita yako. Rabosha kalaba remandorobosheke. Bwana apigane vita yako. Mungu ataomba kubarikiwa. Kazi yako ni njema sister, Mungu akubariki, Mungu asikupungukie. Brother, kazi yako ni njema, Mungu asikupungukie, Mungu akutendee, Mungu akubariki. Natamka baraka, kazi yako ni njema brother, kazi yako ni njema sister, kazi yako ni njema. Natamka baraka zote za rohoni na za mwilini ziwe juu yako. Natamka baraka brother za rohoni na za mwilini ziwe juu yako, usipungukiwe na kitu. Kazi yako ni njema sister, kazi yako ni njema dada, kazi yako ni njema, usipungukiwe na chochote, usipungukiwe na chochote. Dada yangu, nakutangazia baraka za Bwana, nazitamka baraka za Bwana juu yako, usipungukiwe na chochote. Kazi yako ni njema sana, uwe na moyo mkuu. Kazi yako ni njema sister, uwe na moyo mkuu. Baraka za Bwana ziwe juu yako, baraka za kila kitu, baraka za kiafya. Natamka baraka, natamka baraka kwako, natamka baraka kwako. Bwana asikupungukie, Bwana asikuache. Sister, kazi yako ni njema, natamka baraka za kikuhani. Bwana asikupite brother, kazi yako ni njema sana. Natamka baraka, ninatamka baraka, ninatamka baraka, ninatamka baraka juu yako katika jina la Yesu. Usipungukiwe na chochote. Sister, kazi yako ni njema sana, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Na kutangazia kubarikiwa, na kutangazia kubarikiwa, na kuombesha vita kwako kwa jina la Yesu. Usipungukiwe na chochote. Sister, kazi yako ni njema, na kutangazia kubarikiwa kwa jina la Yesu. Baraka ziwe juu yako. Vita yako ni vita ya Bwana. Bwana ndiye aonaye, Bwana ndiye apiganaye, Bwana anapigana. Bwana akubariki, usipungukiwe na chochote. Brother, usipungukiwe na chochote. Bwana apigane vita yako, Bwana apiganie vita ya afya yako, apiganie vita ya uchumi wako. Natamka maradufu kwenye kile unachokifanya kwa jina la Yesu Kristo. Mizimu haitakuweza. Wewe ni masihi wa Bwana, wewe ni kuhani wa Bwana. Natamka baraka kwako, usipungukiwe na kitu brother, usipungukiwe na kitu, usipungukiwe na kitu. Natamka baraka kwako, baraka kwako, usipungukiwe na chochote. Kazi yako ni kazi njema mama, natamka baraka, kazi yako ni njema, usipungukiwe na chochote. Natamka baraka sister, yeyote anayeshindana na wewe wala hatashinda. Bwana anakuona unachopitia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kutamkia baraka katika afya yako, katika eneo lako la kiuchumi, kwenye maisha yako. Uwe na moyo mkuu. Natamka baraka za kiafya, baraka za kiuchumi, natamka baraka na Mungu apigane vita yako unayopitia kwenye eneo la familia. Brother, natamka baraka, ubarikiwe utokapo na uingiako. Bwana asikupungukie. Sister, natamka baraka, kile unachokifanya ni chema sana, kazi yako ni njema, huduma yako ni njema, kazi yako ni njema. Natamka usipungukiwe, natamka usipungukiwe, natamka usipungukiwe. Sister, usipungukiwe. Natamka baraka za kikuhani na kila madhabahu inayokuonea natamka kuisambaratisha, natamka kuilani, natamka kuishambulia kuanzia leo. Bwana akufungue na usiteswe na nguvu yoyote tena katika jina la Yesu. Natamka baraka kwako, natamka baraka kwako, natamka baraka kwako. Bwana asikupungukie, Bwana akutendee, Bwana akujaze, utele ujae kwako, mahali pakavu patiwe maji. Natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka, usipungukiwe brother. Bwana akutane na haja ya moyo wako, Bwana akutendee kwa kadri ya haja ya moyo wako. Nakubariki jioni ya leo, nakubariki jioni ya leo. Mafuta ya baraka yawe juu yako, yawe juu yako, yawe juu yako. Robo shaka mataramasia, nakutamkia baraka, nakutamkia baraka wewe na ulichokibeba kwenye tumbo lako. Natamka baraka za kikuhani juu yako, kazi yako ni njema. Natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka. Maneno ndiyo baraka, maneno ni baraka. Nakutamkia baraka, natamka maneno ya baraka, maneno ni baraka. Mungu aliumba dunia kwa maneno. Maneno unayotamka leo yanaumba maisha yako. Natamka baraka yaumbe maisha yako, yaumbe afya yako, yaumbe ulimwengu wako wa roho, kwa jina la Yesu. Nakutamkia baraka, nakutamkia baraka, nakutamkia baraka. Usipungukiwe na chochote, usipungukiwe na chochote sister, usipungukiwe na chochote. Natamka baraka nyingi, usipungukiwe na chochote. Chochote kinachopigana na wewe oh, hakitafanikiwa. Yote anayekugusa leo anajigusa mboni ya jicho la Bwana, anagusa mboni ya jicho la Bwana. Nakutamkia baraka, usitokee upungufu wowote kwa jina la Yesu, kwa kadri ya uhitaji wa moyo wako Bwana akujalie, kwa kadri ya haja ya moyo wako Bwana akujalie, kwa kadri ya haja ya moyo wako, kwa jina la Yesu. Utokapo na wingi yako, usipungukiwe na chochote, usipungukiwe na chochote, usipungukiwe na chochote. Sister, barikiwa, barikiwa mpaka upitilize. Kazi yako ni njema sana. Mungu akukumbuke, Mungu aonaye akukumbuke. Natamka baraka kwako kwa jina la Yesu, baraka za kikuhani jioni leo. Ninatamka miujiza, ninatamka madhihirisho. Yule Elisha aliyetumwa kwa yule mwanamke, naomba Mungu akuletee mtu leo ambaye atamimina mafuta juu yako na kapu lako na chupa zako hazitapunguka. Natamka baraka kwako. Huyo anayeshindana na wewe kwenye eneo lako la kuolewa, ninashindana naye leo kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akukamilishie kile unachohitaji kupitia haja ya moyo wako. Bwana akujalie kwa kadri ya moyo wako. Ninatamka baraka, baraka za kiafya, baraka za kihuduma, baraka za kikuhani, baraka, baraka za utele ziwe juu yako. Usipungukiwe na chochote, usipungukiwe na chochote. Natamka baraka, natamka baraka. Chochote kinachoshindana na wewe kiteketee kwa moto na kwa damu katika jina la Yesu. Chochote kinachoshambulia eneo lako la kiuchumi, roho zinazosema hawezi kutumika, hawezi kufanikiwa, leo ninashindana nazo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Leo utaachia uchumi wake, uchumi utaachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Toka, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Sister, ninakubariki, kazi yako ni njema, huduma yako ni njema. Nakubariki utokapo na uingiapo, usipungukiwe na chochote. Ninakubariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Bwana akuangalie, Bwana aonaye akuone, Bwana aondoe teso lako. Nakubariki sister kwa jina la Yesu. Kazi yako ni njema, kazi yako ni njema. Bwana apiganaye, apigane na maadui zako. Bwana apiganaye, yeye anayesema hawezi kutumika, roho zinazokushambulia kwenye eneo la kitumishi leo ninazishambulia kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka baraka zilizojificha kwenye utumishi ziwe juu yako. Sister, nakubariki, kazi yako ni njema, kazi yako ni njema. Uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Ninakutamkia baraka, ninakutamkia baraka utokapo na wingi yako, chochote ukifanyacho, baraka za afya, baraka za kihuduma, baraka za uzao. Natamka baraka, natamka baraka kwako, usipungukiwe na chochote. Tokelezea ukang'arishwe na Bwana, ukabarikiwe na Bwana. Bwana asikupite. Napigana na hizo roho zinapigana na wewe, nguvu zinazokamata maisha yako ninazishambulia. Rosha la baba baba, natamka baraka kwako, natamka Bwana yareview maisha yako, maisha yako yafanywe upya kwa jina la Yesu. Natamka baraka za Bwana, natamka baraka za Bwana, natamka baraka za Bwana, natamka baraka za Bwana. Yesu apigane, Yesu anayebariki, Yesu anayeona, Yesu anakuona, Yesu anakuona, Yesu anakuona, Yesu anakuona, Yesu anakuona, Yesu akuonaye asikupite jioni leo. Anapopita kuhudumia wengine, Yesu asikupite. Natamka baraka zile za kikuhani, usitokee upungufu wote kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Natamka baraka kwako na kwa familia yako. Yesu aonaye sirini, aangalie kile unachokihitaji. Yesu atazamaye moyo, atazame moyo wako jioni ya leo. Natamka baraka juu yako kwa jina la Yesu, usipungukiwe na chochote. Sister, ninakubariki, barikiwa mpaka ushangae, barikiwa.
Kila kinachoshindana na wewe hakitakuweza, hautawezwa, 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 hautawezwa. Nasema hautawezwa, nasema hautawezwa. Hicho kinachoshindana na wewe hakitakuweza. Nashindana nacho leo, nashindana nacho leo. Hiyo roho, hiyo nguvu inayoshindana na mtumishi, kwa jina la Yesu, toka! Achia wewe huru. Sister, ninakubariki. Natamka baraka za kikuhani, baraka za rohoni, baraka za mwilini. Bwana aonaye, Bwana aonaye, aione kazi yako njema, huduma yako ni njema, kazi yako ni njema. Bwana afurishe baraka zisizo na kikomo kwako, kwako na familia yako. Ninatamka baraka, ninatamka baraka jioni ya leo, naachilia baraka, naachilia baraka, navunja kila kinachokuonea kwa jina la Yesu. Barikiwa utokapo na kuingia. Natamka baraka, natamka baraka za kikuhani, natamka baraka za kiafya, baraka za kiuchumi, baraka za kihuduma, baraka za watoto. Barikiwa utokapo na kuingiako. Sasa natamka baraka. Mungu aonaye unachokifanya, apigane vita yako, afute machozi yako, afute machozi haya, afute machozi yako. Mwanadamu anaweza asione unachokifanya, lakini Mungu anaona. Mungu akujaze na usipungukiwe na chochote. Ramoshakaya, oh ramoshaka, oh rabababa. Mkono huu unauweka juu yako, utafuta haya machozi, utafuta haya machozi unayotoa saa hii. Hii ni kwa sababu Mungu wangu ni Mungu aonaye. Aliyemuona Ajiri atakuona leo. Aliyemuona yule mwanamke aliyemwagia mafuta Yesu atakuona na wewe. Yule Yesu Kristo aliyemuona mwanamke aliyekuwa anatoa sadaka yake, na yeye wewe leo Bwana anaiona sadaka yako, Bwana anaona sadaka zako, Bwana anaona vile unavyotumika, vile unavyojitoa. Oh, wakati mwingine hauna hata nauli, lakini unakuja. Natamka baraka, natamka baraka. Wakati mwingine huna hata nauli, lakini unakuja. Wakati mwingine una mtoto mchanga, lakini unakuja hapa kukesha na mtoto mchanga. Mungu aonaye.
Trust in me, I'll make a way. I don't ever count your mistakes. I forgive you for all your sins. I am the great I am. Just trust in me, I'll make a way. Says, even in my